Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka kitu ambacho kwamba kinavunja matamanio yote ambayo kwamba binadamu waliokuwa nayo. Kithirisheni kukumbuka kitu ambacho kwamba kinakuzindua, na ikiwa ni muovu kinakufanya ubadilike, na ikiwa ni mwema kinakufanya uzidishe mema. Ndio kaona Fudail ibn Iyad mara nyingi ilikuwa akiambia watu wake, ya ahla al-Kufa tawassadu al-mauta idha numtum waj'aluhu nasba a'yunikum idha qumtum, enyi ahla al-Kufa, fanyeni pilo yenu ni kifo wakati mnalala, na ijalieni kifo mbele ya macho yenu wakati mnapofanya mambo yote mnayoyafanya. Pale unapoweka kifo mbele ya macho yako na unafanya jambo unalolifanya, ikiwa ni zuri utaendelea, na ikiwa ni baya utakimbilia kuacha, kwa sababu maulama wamesema man akthara min dhikri almaut ukrima bithalath, yoyote anayekithirisha kukumbuka kifo anakirimiwa na mambo matatu mazuri: tajilu tauba wa nashatun fil ibada wal qanaatu bidunya. Mtu akikithirisha kukumbuka kifo anakimbilia kutubia na anakuwa mchangamfu katika ibada na anatosheka na kile Mungu ambao kwamba amempatia, fakhudh ma ataituka wa kun minashakirin. Lakini ikiwa tukumbuki kifo, tutakuwa tuweka date na Mungu kila wakati. Ramadhani ikifika nitatubia, nikiwa mzee nitatubia, ikiisha Ramadhani hii nitakuwa mwema. Ni nani alikwambia kwamba huo muda unaopanga uko katika milki yako? Tumia saa hizi wakati ushaufikia hii sasa. Haujui baadaye utafika, kesho utafika. Hakuna mtu ambaye kwamba anajua itakuwaje mbele ya safari. Saa hizi tumia ili usije ukaipoteza nafasi hii ambayo kwamba uliokuwa nayo. Na mtu ambaye kwamba akumbuki kifo anakosa kuwa na kanaa. Kila wakati yuakimbilia dunia kwa hamu, kwa hamu, kwa hamu. Waman kanat ad-dunya hammuhu nusiba al-faqru amama ainaihi, yoyote ambayo kwamba dunia itakuwa ni hamu yake, basi ufakiri utakuwa mbele ya macho yake. Kila wakati atatajirika, atakuwa ni fakiri tu. Kwa hiyo Islam, tubadilikeni, tuzindukeni. Watu wanakufa kwa wingi na sisi tutakufa lini? Kullu bakin sayubka wa kullu na'in sayuna wa kullu madhkurin sayunsa wa kullu madkhurin sayafna wa laysa ghayra Allahi yabqa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila anayelia ataliliwa, kila anaitangaza kifo cha mwenzake na chake kitatangazwa, kila anayetajwa atasauliwa, kila kilichowekwa kitamalizika na kitakwisha. Hakuna atakayebaki zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila mmoja ataangamia na atafariki. Lakini turudia swali ile ile, je, hali tuliyokuwa nayo tunaridhika kifo kitupate kwa hali hiyo? Je, hali tuliyokuwa nayo tukienda kwa Mola wetu ataridhia kutupokea ama atachukia sisi kumwendea? Kila mmoja ajihesabu mwenyewe kabla kuhesabiwa na Allah tabaraka wa taala. Ya ayuha alladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kila siku zamalizika na sisi tumeghafilika. Allah tufinika na giza lake na sisi tutumia giza la Allah kumasi Allah. Kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam andharaka al-maut ya'khudhu akranaka wa anta lahin wa la'ibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu. Ni nyaraka ngapi tulizozijaza na madhambi, na wenye kuandika madhambi ni malaika ambao kwamba hawakosei, sisi tukosea. Ni wangapi wameondoka, tukipewa onyo na sisi tutawafuata, lakini ziko wapi nyoyo ambao kwamba ziko na uhai zitaathirika ikiwa mtu aweze athirika na kifo?
Na Qur'an, basi ataathirika na kitu chochote. Ndio amesema Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, idha lam yartadi' al-insanu bilmauti walqur'ani falau tanatahat aljibalu amama ainaihi lan yartadi'a. Ikiwa mtu hatababaika na kuogopa akitajua kifo na akisomewa Qur'an, basi jabali zikigongana mbele ya macho yake pia hataingiwa na uoga. Namaliza khutba yangu hii na maneno ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliposema, ma nadimtu min shay'in kanadmi min yawmin gharabat fihi shamsuhu lam yazid fihi naqasa fihi ajali wa lam yazid fihi amali. Sijawahi juta kushinda siku ambayo kwamba jua limezama, amali yangu nzuri haijazidi, lakini maisha yangu yamepungua. Afadhali yule ambao kwamba maisha yake yamepungua na amali nzuri haijazidi. Kuna watu maisha yao yapungua na madhambi kwao yazidi. Kuna watu ambao kwamba wao wamekufa wako makaburini na vitabu vyao vya madhambi viko wazi, wanaendelea kuingiziwa katika akaunti yao madhambi yao. Mimi na wewe tujiulize, tutakuwa kwa watu aina ipi katika watu hawa niliowataja? Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqa as-sam'a wa huwa shahid fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad.